Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni muda na wakati mwingine tena ninakukaribisha katika kipindi cha Mikono ya Wanawake, kipindi ambacho kinatukutanisha na wanawake mbalimbali ambao wanatupatia hamasa ya namna ya kupambana katika maisha, lakini tunajifunza mengi kutoka kwa wale ambao wamefanikiwa zaidi ili watupatie chachu na sisi kusonga mbele, kunyanyuka pale tulipo, tusonge mbele zaidi. Wakati mwingine pia tunatazama afya mwanamke, maana mwanamke asipokuwa na afya, na kama tunavyofahamu yeye ndio mkuu katika jamii, yeye ndio mlezi, yeye ndio mama, basi kila kitu kinateteleka. Na hasa hasa tukiangalia pia namna ambavyo mama tunamsaidia katika makuzi na malezi ya watoto katika familia zetu, ili tuwe na jamii yenye watoto walio bora, tuwe na jamii yenye watoto wenye heshima, tuwe na jamii yenye watoto wenye vipaji ambavyo vimekuzwa ama vimeendelezwa kutoka katika msingi wa familia. Ninakukaribisha, mimi ni Nyamiti Kayora ambaye nitakuwa mtozi wa kipindi hiki, na ninaye mgeni katika kipindi hiki na si mwingine bali ni Furaha Mapigano ambaye tutakwenda kuzungumza naye mengi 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 kwa uzuri zaidi, na hasa tukiangalia namna ambavyo wazazi hasa hasa wanawake ambavyo tunaweza tukawajengea uwezo watoto, lakini tukawafanye wakawa wajasiri katika yale mambo ambayo wanakuwa yanayafanya, na ni mambo gani muhimu ambayo tutakwenda kuyatazama pia kuhakikisha kwamba yanamsaidia mama katika malezi yake, hakikisha ya kwamba basi haya mambo muhimu yapo mengi, lakini tutachambua baadhi tu ambayo yatakuwa kama ni mwangaza wa kumsaidia huyu mama kuhakikisha kwamba anatekeleza malezi kwa mtoto ambayo yanamjengea uwezo, lakini anampatia ujasiri. Furaha, habari za siku nyingi.
Nzuri Nyamiti.
Karibu sana katika kipindi cha Mikono ya Wanawake.
Asante, nashukuru.
Tumekuwa tukijifunza mambo mengi sana, lakini katika siku za hivi karibuni tumeona watoto wamekuwa wakikumbana na majanga mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine yanawaondolea ule ujasiri, lakini yanawatoa katika furaha ya kuweza kujiona kwamba na wao ni kundi la watoto ambao wanahitaji kuwa na furaha katika jamii zao.
Mm, ni kweli.
Tumeshuhudia tukiona watoto wengi wakilawitiwa, watoto wengi wakibakwa, lakini na vitendo mbalimbali viovu ambavyo watoto sasa wanaingizwa kwa kufundishwa humo.
Mm, mm,
Asembu tuone kama wazazi wanawake tunawezaje tukawasaidia watoto, tukawajengea uwezo, lakini vile vile tukawapatia ujasiri. Na kabla tujaingia huko, labda mtu anaweza kusema sasa hivi kumjengea mtoto uwezo, kumjengea mtoto ujasiri inakuwa anamaanisha nini wanapozungumza kitu kama hiki?
mm. Asante Nyamiti, nashukuru sana kwa utangulizi mzuri.
Karibu.
Tunaposema kumjengea mtoto uwezo ni kumpatia mtoto niseme labda kama ulivyosema uwezo wa kuweza kusimama peke yake wakati wowote, lakini katika masuala mbalimbali.
Ndio.
Yanaweza yakawa masuala ya kijamii, yanaweza yakawa masuala ya kielimu, lakini yanaweza pia yakawa masuala ya kiroho. Kwa hiyo katika nyanja zote mtoto anakuwa na uwezo wa kusimama peke yake kwa sababu yuko mtu nyuma yake ambaye amemjengea hali ya uwezo wa kuweza kuwa jasiri, na huyu si mwingine ni mama au mwanamke ambaye ana nafasi kubwa sana katika malezi ya mtoto. Mm.
Na malezi sasa, pengine watu huwa wanakaa na wenyewe wanakanganyika, kwani malezi ya mtoto yana misingi yoyote ama yana kanuni zozote ama ni vile tu mimi nitakavyoamua kama mimi mama ama majunia kwamba nimlee mwanangu katika njia hii, nimlee hivi, nimlee hivi?
Asante Nyamiti. Katika malezi tunaweza kuangalia misingi. Iko misingi ambayo unaweza ukamjengea mtoto wako akakubalika katika jamii yoyote anayokwenda.
Ndio.
Kuna wakati tumeona kuna watoto hawakubaliki kwenye jamii kwa sababu huenda tabia sio nzuri. Mtu mwingine anaweza akasema hapana, usitembee na mtoto wa fulani kwa sababu labda tabia yake hairidhishi, tabia yake sio nzuri.
Ndio.
Ina maana hajafunzwa katika kusimama, labda katika kuongea, katika mambo anayoyafanya kwenye jamii, ile picha ambayo watu wakimwangalia wanaona nini kwa yule mtoto? Je, anawavutia watu? Kuna mtoto mwingine anapoingia kwenye jamii anakubalika, inapofika kwenye eneo la kuchapa kazi anaonekana ana nafasi ya kuchapa kazi.
Ndio.
Lakini wakati mwingine pia inapofika kwenye eneo la kuzungumza, anakuwa na uwezo na ujasiri wa kuzungumza bila hofu.
Fika kwenye uwezo wa kuongoza wenzake, anaweza akafanya bila hofu. Kwa yako mambo mengi sana yanaweza yakafanyika katika malezi, lakini mwisho wa siku yakamjengea mtoto ujasiri na uwezo wa kusimama peke yake hata kama mzazi hayupo, lakini kila atakayekuwa anamuona anajua kwamba kuna mzazi amefanya kazi kubwa ya kumtengeneza huyu mtoto kuwa vile ambavyo anaonekana.
Ndiyo. Ndiyo. Naamini yako mengi na kuna misingi mingi ambayo mzazi anaweza akalea, na siku zote huwa tunashuhudia mtoto akiharibika, mtoto akiwa na changamoto yoyote ni mama. Kwa hiyo vidole vyote, majukumu yote, lawama zote tunatupiwa sisi akina mama. Na leo sasa kupitia kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake tunataka tukumbushane pengine misingi na mambo baadhi tu, yako mengi ambayo tunaweza tukayazingatia kama wazazi kuhakikisha kwamba tunawalea watoto katika misingi iliyo bora, lakini tunawajengea uwezo na tunawafanya wawe majasiri katika kile wanachokifanya na katika jamii zao zote ambazo zinawazunguka, na kuwa mfano kusema watoto wa mama fulani ndio wanafaa. Ulienda kucheza wapi? Hata mtoto akirudi amechelewa akasema nilikuwa nacheza na mtoto fulani, mtoto wa mama fulani. Kwa hiyo inakuwa inaleta afya njema katika jamii. Pengine Furaha, tunaweza tukaangazia yapi na yapi ambayo tunaona kabisa kwamba tukiyasimamia haya kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, sisi kama akina mama na wazazi, basi tunaweza tukasema tunamshukuru Mungu kwa ajili ya malezi ambayo tumewawekea watoto wetu.
Asante Nyamisi. Labda kwa kuanza tuweze kuangazia mazingira. Mtoto anaweza kuwa shaped au kutengenezwa na mazingira aliyokulia.
Ndio.
Inategemea ni watu gani wamemzunguka mtoto, anachangamana nao kwa namna gani. Hayo mazingira yote ambayo yamemkuza mtoto kwa ujumla yanaweza kumtengeneza mtoto kuwa mtoto aidha bora au kuwa mtoto ambaye si mtoto anayekubalika katika jamii.
Ndio.
Lakini kitu kingine ni mzazi au mlezi. Mtoto huyu tunayemuona vile anavyoonekana, namna anavyozungumza, mambo anayoyafanya, ni mzazi wa namna gani au ni mlezi wa namna gani amemlea mtoto huyu. Wakati mwingine watoto wamekosa ujasiri kwa sababu wamelelewa na wazazi ambao ni wakali, wazazi ambao wakati wote ni kukanya. Tena tunapokanya tunaambiwa tunatakiwa tukanye kwa upendo, lakini kuna wakati kama wazazi au walezi tumekuwa wakatili, tumewatendea watoto visivyo, na wakati mwingine hata katika hali ya chakula, na wakati mwingine katika hali ya mazingira ya kawaida, mtoto anakuwa na hofu, kila anachotaka kukifanya anamtazama mama, hivi hiki ninachokifanya mama atasemaje?
Ndio. Na hivyo akina mama tuna ishara zetu.
Kwa hiyo unakuta mtoto anakuwa na hofu wakati wowote.
Ndio. Ehe.
Kadiri anavyokuwa anajenga hofu, inamnyima confidence au ujasiri wa kuweza kusimama na kufanya mambo mbalimbali.
Ndio.
Kwa kama kina mama tuna sehemu kubwa sana ya kutengeneza watoto. Na wakati mwingine tunaweza tukasema mzazi anaweza akajaribu kwa namna ambavyo anaweza akafanya jitihada nyingi sana katika kuhakikisha huyu mtoto labda anakuwa vizuri, lakini tunatakiwa pia kuangalia msaada wa Mungu katika kile ambacho kinakifanya. Wakati mwingine ni neema Mungu inahitajika. Bila kufanya hivyo, tunaweza tukajikuta kwamba watoto tunaowatengeneza si watoto ambao watafaa kuwa watumishi bora katika nchi yetu, si watoto ambao wanaweza kuwa watumishi bora shambani mwa Bwana, lakini pia si watoto wanaweza kuwa wazuri hata au bora katika jamii. Kwa ili tutengeneze mtoto bora katika jamii, lazima tuzingatie mambo yafuatayo. Sasa kwa leo tunaweza tukaangazia mambo machache tu, mambo 10 ambayo ni ya msingi sana, lakini tunafahamu yako mengi zaidi ya haya, ila leo tutakwenda kuangazia haya mambo 10.
Ndio.
Jambo la kwanza ambalo nitakwenda kulizungumzia Nyamiti ni kutimiza mahitaji ya watoto ya kila siku.
Ndio.
Mtoto ambaye anatimiziwa mahitaji yake yote na mzazi anakuwa na ujasiri. Wakati mwingine watoto wengine wamelelewa lakini wamepata changamoto hata katika upatikanaji wa chakula. Mtoto anapata chakula lakini sio cha kutosheleza. Hawezi kuwa na afya bora, hawezi kufikiri anapokuwa darasani, hawezi kuwa na nguvu za kufanya majukumu mbalimbali.
Ndio.
Lakini tunaangalia kwa habari ya malazi, je, wakati mwingine kuna watoto wamelala hata bila neti au neti imetoboka. Nani anatakiwa kuangalia hili? Ni mama. Kwa mahitaji yote hayo ya mtoto yanayomzunguka mtoto na kumfanya mtoto kwanza awe na afya bora, alafu mambo mengine yanakuja baadaye.
Ndio.
Mzazi ndio pekee anatakiwa ayafanye haya yote.
Mhm. Mhm.
Na wakati mwingine mtoto anahitaji kulindwa. Anahitaji kulindwa, ahakikishe kwamba marafiki pia wanaomzunguka. Mimi kama mama natakiwa nifahamu mtoto wangu anazunguka na marafiki wa namna gani. Ni rahisi kumkanya mtoto na kumwambia fulani, rafiki uliye naye si rafiki mzuri.
Mm. Mhm.
Endapo umeona kabisa mtoto anayezunguka na mtoto wako anaweza akampoteza. Kwa hiyo tunapaswa pia kuwalinda watoto kwa upande huo, lakini pia ni jukumu letu kuwaombea watoto.
Mm.
Wakati mwingine nimetangulia kusema pale awali, mzazi anaweza akafanya jitihada nyingi sana kuhakikisha anamshepu na kumtengeneza mtoto, lakini tunajua pia shetani hajalala, anazunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza.
Ndio. Mhm. Ndio.
Atakapokutana na mtoto wako, kama ana ulinzi, hayuko imara, ni rahisi pia kufanya nini? Kuweza kumrubuni mtoto na kumuingiza katika njia zisizofaa.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini suala la pili, unatakiwa kuwepo kwa ajili yake.
Mm.
Nyamiti, wazazi tumekuwa bize, tuna mambo mengi, lakini mbali na kutafuta, tunaporudi nyumbani, simu simu, Nyamiti.
Tunatafuta. Ndio. Mhm. Mm.
Kina mama tumekuwa bize sana.
Mhm.
Wakati mwingine hata mtoto ana homework au ana jambo la kawaida tu anataka kuja kuuliza, subiri subiri kidogo, subiri.
Mm.
Hujaona umuhimu wa kile ambacho mtoto anataka kufanya nini, umsaidie.
Mhm.
Na wakati mwingine mtoto anatafuta kusikilizwa tu, kwamba nikakae na mimi na mama nimweleze, alafu niangalie mama atanitia moyo au atanisapoti katika hili ambalo nalihitaji.
Mm. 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 Mm.
Lakini je, tunakuwa tayari kusikiliza watoto? Hilo ni jambo la msingi sana.
Mm.
Lakini jambo lingine ni kuwepo pale mimi kama mzazi, kama mama ninapohitajika.
Ndio.
Wakati mwingine mtoto ana either inaweza ikawa ni presentation hata shule au kuna kitu ambacho mtoto anakwenda kukifanya.
Mm. Ndio.
Inaweza ikawa ni kanisani, hata mbele ya kanisa tuna watoto ambao wako PF, AC.
Mm.
Wakati mwingine mtoto anatamani kile anachokifanya mbele za watu, mama awe karibu, anatikisa kichwa na kumwonyesha kwamba unafanya vizuri.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini pale mama anapokuwa hayupo, anafanya, lakini wakati mwingine anasema I wish mama angekuwepo akaona hiki ninachokifanya.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwepo kwa ajili ya watoto.
Mm. Mhm.
Hata asipofanya vizuri, nitamwambia mwanangu, leo umefanya vizuri sana, lakini nilitamani wakati mwingine uweze kufanya zaidi, uweze kufanya hivi.
Ndio. Ufanye zaidi. Mm.
Ile inampa ujasiri na kuona kwamba yuko mama ambaye ananitia nguvu.
Mm. Mhm.
Lakini kitu kingine ambacho Nyamiti tunatakiwa kukiangalia ni kuwapa watoto nafasi na misingi ya kusimamia.
Mhm. Mhm.
Tumekosa misingi katika familia, lakini vile vile tumekosa misingi ya kuwawekea watoto wetu.
Mhm.
Watoto wanafanya mambo yao wanayoyataka kwa sababu nyumbani hakuna sheria, nyumbani hakuna misingi. Tunapokuwa na misingi inaweza kuwasaidia watoto kuwaepusha na hatari mbalimbali.
Hapa unapozungumzia hii misingi, ninaamini kuna baadhi katika familia wameweka visheria kwamba mtoto anatakiwa afanye 1, 2, 3, 4, 5.
Lakini
Asa, ndio hicho hicho unachokimaanisha ama ni misingi ya aina gani ambayo mama anaweza akaiweka kwa ajili ya huyu mtoto?
Asante Nyamiti. Misingi inaweza pia ikawa ni sheria kama unavyosema.
Mm. Mhm.
Mfano, nakumbuka tukiwa watoto wadogo nyumbani kwetu kulikuwa kuna sheria kwamba ikifika saa 12 kamili, uwe mtoto wa kike uwe mtoto wa kiume, lazima uwe umefika nyumbani.
Ndio. Mm. Mhm. Mhm.
Utakapokuja baada ya hapo, yani unakuja kabla hujajieleza, jiandae kwanza kupata fimbo, alafu ndio baadaye useme kwamba ulikuwa wapi, kwa nini umechelewa.
Mm. Ndio.
Nakumbuka nyakati hizo kulikuwa kuna simu kusema nitapiga nitoe taarifa kwamba baba au mama nimechelewa mahala fulani kwa sababu 1 2 3.
Ehe. Mhm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo mtoto ambaye ana misingi inayomlinda anaweza akafanya chochote anachoweza kukifanya, anaweza akaharibu.
Mhm.
Lakini mtoto mwenye msingi atasimama katika mstari ulionyooka kwa sababu anajua ziko sheria zinamlinda.
Mm. Mhm.
Hata nchi ina sheria.
Mm.
Halikadhalika familia nayo inatakiwa kuwa na sheria ambayo itamlinda mtoto, lakini pia itamuweka katika mstari mzuri, itamjengea mtoto hali ya kujiamini, akijua kwamba ninapovuka kwenye huu mpaka nakuwa nimekosea, lakini ninapokwenda katika njia hizi naweza nikafanya vizuri zaidi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa kadiri atakavyokuwa anarudia na kurudia na kurudia, ile inamfanya anapokosea anaambiwa hapana, nilikwambia ufanye 1 2 3 4.
Mm. Mhm.
Hapana, Sheria ya nyumbani inasema hivi.
Mm.
Kwa hiyo mtoto atasimama katika kweli yote, kwa sababu anajua nitakapokwenda nje ya mstari naweza nikapata adhabu, lakini nitakuwa nahitaji kujibu mashtaka fulani kwa mzazi.
Mhm.
Kwa hiyo hayo ni mambo matatu ambayo ninaweza kuyasisitiza.
Mhm.
Tumeona jambo la kwanza ni kumlinda mtoto, na kumlinda mtoto ni katika kuangalia mazingira yote yanayomzunguka, kuanzia anakula nini, analala wapi, anavaa nini.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hayo yote yanamjengea mtoto msingi mzuri.
Mhm.
Lakini tukaona pia kuwepo kwa ajili yao, tunatakiwa kusimama wanapokuwepo, lakini pia tumeona kuwapa nafasi na misingi ya kusimamia.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Hapo katika kuwalinda, katika hivi siku za karibuni tunasema sasa, tunaweza tukasema kwamba wakina mama ama wazazi huu msingi namba 1 tumeuacha. Ndio maana sasa hizi kesi, visa ambavyo vimekuwa vikitokea vimekuwa ni vingi. Alafu cha ajabu unakuta unaambiwa mtoto ana miezi 2 au ana wiki kadhaa amefanyiwa kitendo fulani cha kikatili. Sasa ina maana kuwa inaonyesha kabisa kwamba wakina mama hatujazingatia haya kwa sababu hatufuatilii. Mtoto anatoka shule anakutana na house girl, anamsaidia pale kazi za nyumbani, mama yuko busy kama ambavyo umetuambia hapa, au mama amerudi yuko na simu tu, pengine mtoto ndo anataka kumwambia labda anko kwenye gari la shule alinifanyia hivi, au mtoto fulani wakati tuko shuleni alinifanyia hivi. Ama tumepwaya wapi kama wazazi na kama kina mama katika kuhakikisha kwamba tunafuatilia na angalau basi kupunguza haya matukio?
Asante Nyamiti. Katika suala la ufuatiliaji naweza nikasema wakati mwingine kuna mambo ambayo yanakuwa juu ya uwezo wetu, lakini kuna mambo mengine sisi kama kina mama tunatakiwa kusimama kuwalinda watoto wetu.
Mm. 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 Ndio.
Tunaposema kuwalinda ni kufuatilia, na tunaposema ni kufuatilia, mama uwe na mawasiliano mazuri na mwalimu shuleni, mama uwe na mawasiliano mazuri na dereva uenda wa school bus, mama uwe na mawasiliano mazuri uenda hata na jirani, kwa sababu pale inapotokea mtoto amekengeuka, kama wewe uko rafiki au ni mtu ambaye una, sijui nisemeje, mazuri, unaweza ukapata information mbalimbali.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm. Na mawasiliano mazuri na majirani zako. Mm. Mm.
Lakini mama yoyote anatakiwa kuwa mdadisi. Chukua madaftari ya mtoto anapotoka shule, lakini angalia ndani ya madaftari ya mtoto.
Mm. Mm.
Nakumbuka wakati fulani nikiwa mahala fulani, nina jirani yangu ambaye alinihadithia story ambayo ilimfanya akamhamisha mtoto shule.
Mm.
Anasema aliitwa shuleni.
Mm.
Alikuwa ni mama anayesafiri sana, na mara nyingi kikazi alikuwa anakuwa mbali, kwa hiyo mara chache alikuwa anakuwepo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mtoto alipokuwa anaamka asubuhi anakwenda shule, mara nyingi alikuwa anakwenda shule akiwa mchafu. Lakini ukiangalia ni mama mwenye uwezo na ana uwezo wa kumsaidia mtoto.
Mm. Ndio.
Mtoto yule alikuwa anakwenda shuleni, lakini begi linakuwa chafu. Kwenye begi mle anawekewa labda juisi, inaweza ikamwagika, madaftari yakaloa, anakuwa namna ile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walimu waliongea na mtoto, lakini wakafika mahali wakamhitaji mzazi.
Mm.
Mama anasema siku niliyofika shuleni ilikuwa ni siku niliyoondoka na mtoto na kumhamisha shule, kwa sababu nisingeweza kuendelea kuvumilia aibu ambayo niliipata mbele ya walimu.
Mm. Mm. Mm.
Ni nini kilitokea? Mtoto aliitwa, akaambiwa leta begi la shule. Akafungua lile begi mbele ya mzazi na mbele ya walimu.
Mm.
Madaftari yalikuwa ni machafu, yamemwagikiwa majuisi, yani begi lenyewe ni chafu. Kwa hiyo mama alipata aibu kubwa sana.
Mm.
Akasema jamani, bahati mbaya nakuwa sipo, na hata nikiwepo nakuwa bize sana. Naweza nikarudi usiku watoto wamelala, lakini nikiondoka asubuhi watoto hawajaamka. Kwa hiyo unakuta ufuatiliaji Nyamiti.
Mm. Unakuwa haupo.
Lile swala la kufuatilia watoto ni rahisi sana kujua mtoto wangu ana hali gani.
Mm. Mm.
Lakini kitu kingine tulisema hapo nyuma, tumekuwa wakali, na ukali wetu unaweka ukuta kati yetu na watoto. Wakati mwingine mtoto ana jambo lake, lakini anajiuliza, hivi nikienda nikamweleza mama nimefanyiwa kitendo kama hiki, mama atalipokeaje?
Mm. Mm.
Anamjua mama alivyo na jazba, anamjua mama alivyo mkali, anamjua mama alivyo na hasira.
Ndio. Mm.
Ile tayari imetengeneza ukuta kati ya mtoto pamoja na mama.
Na mama.
Kwa hiyo wakati mwingine kama kina mama tunatakiwa kutengeneza urafiki na watoto kuanzia wanapokuwa na umri mdogo. Lakini ukisema unakuja kutengeneza mtoto amefikia umri wa sekondari, wakati mwingine tumeshindwa hata kuongea na watoto.
Mm.
Mtoto anafanya kitu alafu mzazi anajiuliza, Nitamwanzaje?
Mm.
Kwa nini hatukuwa na misingi mizuri mtoto alipokuwa mdogo?
Mm.
Anza kumfundisha mtoto anapokuwa mdogo kwamba kuna sehemu ambazo hutakiwi kuguswa na mtu yoyote.
Mm.
Kuna hiki kikutokea, njoo haraka umwambie nani? Mama. Watoto wadogo ni waaminifu sana.
Mm. Mm.
Kila ulichomwambia atakuja kukwambia.
Anakifanya. Mm.
Lakini tunapowaacha, tukawaacha, tukawaacha, akakua, itafika mahali hutokuwa na ujasiri hata wa kumuuliza kitu.
Mm.
Unakuwa sasa na wewe kama mtoto unajiuliza nitaanzaje?
Mhm.
Kwa ile tayari imeshaweka ukuta ama beria kati yako wewe na mtoto wako. Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha msingi sana kuanza kuzungumza na watoto wetu tangu wakiwa wadogo, lakini pia tusiwe wakali sana.
Mhm. Mm.
Tunaposema kutengeneza urafiki, haina maana umruhusu mtoto kufanya kila kitu, hapana.
Ndio.
Lakini weka mazingira ya mawasiliano kati yako wewe na mtoto.
Mhm. Ndio.
Mtoto anapokosea, ninaweza nikamuita John, Joe, umefanya 1, 2, 3, umekosea.
Mm.
Nitachukua fimbo, nitampiga fimbo 2. John ataenda akijua kwamba mama hakupenda hiki nilichofanya nini, nilichokifanya.
Nilichofanya.
Kwa wakati mwingine atakuwa mwangalifu na atakuwa makini.
Mhm. Mhm. Tupo kwenye kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake, tunaangazia namna ambavyo wazazi kama kina mama tunalo jukumu kubwa la kuwalea, kuwajengea uwezo na kuwafanyia ujasiri watoto wetu. Na niko na Furaha Mapigano ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uelimishaji, makuzi ya watoto, hali kadhalika pia elimu ya mama na mtoto pia, akiwa kama mkunga ameweza kusimama kwa uzuri zaidi. Na katika masuala mbalimbali yanayohusu wanawake, basi amekuwa ni mwelimishaji katika majukwaa mbalimbali makanisa, lakini hata katika majukwaa mbalimbali ambayo amekuwa akiwakutanisha wanawake. Na tumekwisha kuangalia misingi ambayo tumeanza nayo ya namna kama mzazi mama unaweza ukasimama vizuri kuhakikisha kwamba unamjengea mwanao uwezo, lakini unampatia ujasiri. Na tumekwisha kuangalia haya matatu. Kama ndio unajiunga nasi, basi tumeangalia namna ambavyo tunaweza tukawapatia nafasi na msingi wa kusimamia wenyewe, kutimiza mahitaji yao ya kila siku, lakini kuwepo kwa ajili yao. Na sasa tunaendelea tuweze kufahamu mengine zaidi, ni yapi ambayo kama mzazi tumesema leo tunaangalia 10, tumeshaangalia matatu. Sasa tuendelee tuone kama mama, kama mzazi, kama wanawake walezi ambao jamii pia inatutambua kwamba unapomwelimisha mama umeelimisha jamii nzima. Sasa kama wewe mama utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao utashindwa kuelimisha jamii ile ambayo imekupatia hiyo nafasi, nadhani kutakuwa na sehemu sasa ile tunaiondoa.
Ni kweli.
Ule wadhifa tuliopewa tunauondoa.
Tunauondoa.
Ndio, karibu Furaha.
Asante Nyamiti. Jambo lingine ambalo tunahitaji kulifanya ni kumkubali mtoto wako jinsi alivyo.
Ndio. Mhm.
Wakati mwingine kama wazazi tumeshindwa kuappreciate watoto wetu jinsi walivyo, lakini tunashangaa namna ambavyo Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu.
Mm.
Mungu alivyotuumba, ametuumba kila mtu ni unique. Yaani kila mtu ameumbwa kwa namna yake.
Mm.
Lakini kuna wakati kama wazazi tunakosea. Ninamfananisha mwanangu na mtoto wa ndugu yangu.
Mm.
Ninamfananisha mwanangu na mtoto wa jirani yangu.
Mm.
Au ninamfananisha mwanangu na mtoto wangu wa pili au wa tatu. Lakini tunasahau kila mtoto ameumbwa kwa namna yake. Watoto wengine wameumbwa wako slow, yani mambo yao wanafanya taratibu.
Mhm.
Lakini wengine wameumbwa wako fast, kila wanachokifanya wanakifanya huenda kwa haraka sana. Lakini wengine wameumbwa kwa namna ambayo huenda huyu anaandikia mkono wa kushoto, hawezi kuwa ukamforce aweze kuandikia mkono wa kulia kwa sababu mtoto wako mwingine anaandikia mkono wa kulia. Kwa hiyo mtoto anaweza akapata ujasiri pale ambapo anaona mama ana appreciate, anamsifu kwa kile kidogo anachokifanya.
Mm. Ndio.
Wakati mwingine tumewavunja watoto moyo, huenda katika performance yake ya darasani mtoto ameonekana hafanyi vizuri.
Mm.
Badala ya mimi mama kumtia moyo mtoto na kumwambia ongeza bidii na kutafuta mbinu ambazo unaweza kumsaidia yule mtoto afanye vizuri zaidi, kwa sababu kama mama lazima utambue uwezo wa mtoto wako.
Mm. Ndio.
Kuna wakati unafahamu kabisa huyu mtoto wangu uwezo wake ni mkubwa, sina wasiwasi naye.
Mm.
Lakini kuna wakati unajua kabisa mwanangu huyu uwezo wake ni mdogo, nahitaji kutafuta tuition labda, nahitaji kutafuta msaada kwa walimu, nahitaji kuwasiliana na walimu kila wakati ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza kumsaidia huyu mtoto.
Mhm.
Ni sawa na mtoto anayejifunza kutembea. Anaweza akasimama, akatembea hatua mbili, ukampigia makofi, alafu akaanguka tena chini.
Mm.
Kwa sababu ulipiga makofi akaona ulifurahi, atatamani asimame tena, atembee hatua tatu ili akufanye usikie vizuri zaidi.
Mhm. Ndiyo.
Kwa kadiri ninavyomtia moyo mtoto wangu kwamba umefanya vizuri, lakini wakati mwingine unatakiwa ufanye 1, 2, 3 ili ufanye vizuri zaidi.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hilo ni la msingi sana.
Mm.
Lakini tusiwalinganishe watoto wetu na mtoto mwingine yeyote, kwa sababu kila mtu ameumbwa kwa namna yake.
Mm.
Hatutakiwi kumfananisha mtoto na mtoto mwingine. Hii inamuondolea ujasiri, kwa sababu atatamani kufanana na mtu ambaye pengine ni kitu ambacho hakiko ndani yake yeye.
Ndiyo.
Lakini kitu kingine, Nyamiti, tusifosi kuwabadilisha. Wakati mwingine ninafosi kabisa, lazima ufanane na mtoto wa fulani, lazima uwe kama fulani, lakini hakuumbwa hivyo ndani yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe unataka kufosi ile personality aliyo nayo uiondoe ifanane na personality ya mtu mwingine.
Mhm.
Pale unakuwa unamuumiza mtoto. Lakini jenga kitu juu ya kitu kingine. Kile alicho nacho hakikisha unakifanya kinakuwa bora kwa namna jinsi ambavyo mtoto yule yupo.
Mm.
Lakini sisi kina mama tunapaswa kuweka misingi pia ya tabia zinazokubalika.
Ndiyo.
Kupitia katika kuwakubali watoto wetu, tuangalie anaweza kuwa na madhaifu fulani, yafanyie kazi yale madhaifu kadiri siku zinavyokwenda.
Mm.
Alafu anapofanya vizuri kidogo, mtie moyo, leo umefanya vizuri sana, kesho na imani utafanya vizuri zaidi.
Mm. Ndiyo.
Kwa kupitia katika udhaifu alio nao, unaweza kukuta amepiga hatua moja kwenda hatua nyingine, na hii ikamsaidia zaidi kufanya vizuri.
Mm.
Wakati mwingine ni hata katika masomo, mtoto amekuja analia kwa sababu anajua nikifika nyumbani nitachapwa, matokeo yangu sio mazuri.
Mm. Ehe. Ndiyo.
Lakini kumbe kama wazazi lazima tudadisi kwa nini matokeo yake sio mazuri.
Mm.
Je, anacheza sana au ana marafiki wasio wazuri au amwelewi mwalimu?
Mhm. Ndiyo. Mm.
Yako mambo mengi yanaweza kuchangia mtoto asifanye vizuri.
Mhm.
Tafuta kwanza kile ambacho kinafanya mtoto wako asifanye vizuri, alafu angalia namna unavyoweza kumsaidia. Kwa hiyo hii ndio maana ya kumkubali mtoto wako kama alivyo.
Mhm. Mhm. Haya. Mama, unamkubali mwanao au bado na wewe unamlinganisha? Unataka Samuel Paul alingane na Ezra Julius. Mtaalamu wa masuala ya watoto lakini afya ya wazazi ama wanawake, Furaha Mapigano anatupitisha katika mambo baadhi ambayo kama wazazi tunatakiwa tuweze kuyasimamia, tuyafanye kama msingi ya kuweza kuwajengea uwezo watoto wetu, lakini kuwafanya majasiri. Na yote haya tunapata katika kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake. Mimi ni Nyamiti Kayora. Furaha, katika hili la kuwafanya watoto sasa wajikubali wao wenyewe, lakini hiyo yote inatokana na sisi ambavyo tutaamua kuwakubali jinsi walivyo, kutokuwafananisha na watu wengine. Hii nayo pia imekuwa ni changamoto katika jamii zetu. Wewe unaangalia au unasimamia masuala mazima ya afya ya watoto, lakini wanawake wajawazito pia unazungumza nao, na tunaamini ya kwamba ili mama awe mama bora kwa mtoto na yule mtoto aweze kuweka ile bondi nzuri na mtoto, mama anatakiwa anze kuzungumza na mtoto akiwa bado ni mjamzito. Kwa jinsi ambavyo umekuwa ukifanya kazi na hawa kina mama, lakini watoto, lakini wanawake katika majukwaa mbalimbali, hii dhana inasadifu vipi kwamba mama anapokuwa mjamzito atakapoanza kumnenea maneno mazuri, maana hata Biblia nayo inatuelekeza hivyo hivyo. Sasa mnapokuwa mkikutana, watoto wameshaanza kukua katika kubadilishana mawazo, katika kuwaelimisha, mmeona kwamba inaendana sawa sawa na ina nguvu kiasi gani, ili pengine inaweza ikawa msaada. Kuna mwingine anaweza kaa anatutazama hapa, ni mama na ni mjamzito ama ni binti anatarajia kupata ujauzito, basi hii elimu akaanza nao sasa hivi kabla hata yule mtoto hajaja.
Asante sana Nyamiti. Tunaambiwa Maneno yanaumba. Na swala la kumnenea mtoto tangu akiwa tumboni ni hakika.
Ndio.
Tunakumbuka hata Samson alipokuwa tumboni mwa mama yake. Mungu alimwambia mama yake, mtoto huyu usinywe vileo, usifanye hivi.
Ndio.
Hii ilikuwa ina maana kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya watoto wetu wanapokuwa kuanzia tumboni. Kwanza tunahitaji kuwanenea vitu ambavyo ni positive, vitu ambavyo ni chanya.
Ndio.
Wakati mwingine mwambie Mungu, mtoto wangu aliye tumboni natamani awe mtoto mwenye akili, natamani awe mtoto msikivu, natamani awe mtoto mtiifu, natamani aje kuwa kiongozi. Yako mambo mengi tunaweza kumnenea mtoto, na si anapokuwa tumboni tu, hata mtoto anapokuwa mkubwa, anapozaliwa.
Ndio.
Nena, mnenee mtoto kile ambacho unatamani awe. Mwingine anakwambia natamani mtoto wangu awe daktari, lakini nitaanza kumnenea tangu akiwa mtoto mdogo. Unamwambia Junior, utakuwa daktari.
Ndio.
Junior anaanza kujenga ile hali ya kufuatilia hiki kitu ambacho mama anasema kwamba anataka niwe daktari, anataka niwe askari, anataka niwe mwalimu, ni cha namna gani? Kwa hii itamjengea mtoto ujasiri na kuanza kupenda kile kitu ambacho wewe utakinena kwake siku hadi siku. Kwa hiyo tunaposema maneno yanaumba, tunamaanisha kwamba kile unachomnenea mtoto wako kila siku ndicho kinachoumbika kwenye ubongo wake. Wakati mwingine tumetumia abusive language, tumekuwa hashi kwa watoto, tumetumia maneno yasiyofaa.
Ndio.
Wakati mwingine unaambiwa we mtoto una akili. Sasa mimi mama nimemwambia fulani huna akili. Mtoto anatembea anatafakari. Juzi mama aliniambia sina akili, lakini leo asubuhi mama ameniambia sina akili. Jioni hii tena mama ameniambia sina akili. Yawezekana sina akili. Kwa hiyo mtoto anaanza kujenga hali ya kujidharau na kutojithamini. Kwa nini? Mama amemtamkia mara nyingi kwamba hana akili. Ile dhana ya kwamba sina akili inaweza ikamfanya asifanye vizuri anapokuwa darasani. Hata akifeli anasema after all mama alishaniambia sina akili.
Akili.
Kwa hiyo Nyamiti, kama unavyosema, maneno yanaumba. Hebu tuwaumbie watoto wetu maneno mazuri kuanzia wanapokuwa tumboni, lakini kadiri wanavyoendelea kukua, tuwaumbie maneno mazuri ambayo yatawapatia ujasiri wa kuweza kusimama na kuwa watoto bora katika jamii inayotuzunguka.
Kwa hapo tunapokuwa tunawawajibisha, tukumbuke kutokuwajibisha kwa hasira zaidi.
Ni kweli kabisa, na ndilo ambalo linafuata tunapoangalia sehemu hii ya 5.
Ndio.
Kwa hiyo kama kina mama tunatakiwa tuwe waangalifu sana pale tunapofanya juhudi katika kuwarekebisha watoto wetu wanapokosea.
Ndio.
Na mtoto anapokosea wakati mwingine si lazima kutumia viboko. Wakati mwingine mtoto amekuja ameingia ndani, labda ni uzembe au bahati mbaya amemwaga maji. Lakini kama amemwaga maji, mfundishe. Unapomwaga maji unatakiwa kuchukua mop au gunia udeki yale maji. Mtoto anapofanya vile atakuwa mwangalifu wakati mwingine, kwa sababu anajua nikimwaga maji ni mimi nitayafuta na sio dada. Kwa hile ni tayari njia mojawapo ya kumsaidia kumwajibisha. Ajue kabisa kwamba hiki kitu nimekifanya ni mimi nitakuwa nawajibika katika hili. Na wakati mwingine tuwasikilize watoto. Mtoto anapoomba msamaha kwamba amekosa, ongea naye. Mweleze kile alichokikosea kwa upendo kabisa, kwa sababu hata sisi Mungu anatupenda na ndio maana anaturudi pale tunapokosea.
Ndio.
Na sisi tunapowarudi watoto wetu, tuwarudi watoto wetu kwa upendo. Wakati mwingine ile lugha ya upendo itamfanya mtoto aelewe zaidi kuliko vile ambavyo nitakuwa mkali. Lakini tukumbuke kuna watoto wa aina nyingi, Nyamiti. Kuna watoto ambaye bila kiboko haendi.
Haendi.
Kuna mwingine ambaye ukionyesha tu ishara anaelewa hapa mambo sio mazuri. Kuna mwingine mpaka uongee na kuongea na kuongea.
Ndio akuelewe.
Kwa hiyo wanatofautiana. Kwa hiyo jinsi ambavyo na sisi tunawaadhibu, tuwaadhibu tukijua kabisa huyu ni mtoto wa namna gani na anahitaji adhabu ya namna gani.
Ndio. Ndio.
Kama unafahamu ni mtoto mwenye hofu, anapokosea anakuja kwa unyenyekevu, basi huna sababu ya kumpiga, kwa sababu unajua nikizungumza naye mtoto wangu anaweza akanielewa vizuri na akafanya lile jambo likaenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kitu kingine ni kuadhibu watoto mbele za watu. Unakuta wakati mwingine hata kanisani Mtoto amekosea mbele ya watoto wenzake, mbele ya watu, unamfinya, unamtandika, ile haimsaidii mtoto.
Mm. Mm.
Kinachobaki kwenye ubongo wake ni ile hali ya kudhalilishwa, kwamba mama amenidhalilisha mbele ya watu.
Mm.
Wakati mwingine ile kitu inaweza ikamfanya akajisikia vibaya, au wakati mwingine inaweza ikamjengea kiburi badala ya kumsaidia.
Mm.
Anapokosea unaweza ukamkanya pale mbele za watu, lakini ukifika nyumbani mwite mtoto, kaa naye chini, mwambie leo ulipokuwa kanisani, ulipokuwa sehemu fulani, tulipokuwa huku, ulifanya 1, 2, 3.
Ndio.
Kwa nini ulifanya hivi?
Mhm. Ndio.
Unafikiri ni vizuri?
Mhm.
Nenda naye hatua kwa hatua, zungumza naye.
Mm.
Halafu kama lile kosa alilofanya litahitaji kumwadhibisha kwa viboko, basi mpatie viboko stahiki ambavyo vinaweza kumsaidia.
Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Kama kuongea naye inatosha, mkanye kwa kuongea, anaweza akakuelewa zaidi.
Mhm.
Hii itamsaidia mtoto kuweza kuwa jasiri na kumpatia hali ya kuona kwamba mama anajali, lakini nilichokifanya hakikuwa kizuri, hakikuwa kimemfurahisha mama. Kwa hiyo kadiri tutakavyowarekebisha na kuwarekebisha wanapokosea, ndivyo tunavyojenga ujasiri.
Mhm. Ndio. Mhm. Tunafanyaje hapa Furaha ili kuhakikisha kwamba wamama tunapunguza zile hasira na jaziba, ili kuhakikisha kwamba tunapomrudi huyu mtoto ama tunapokuwa tunamwajibisha kwa namna ya kumsaidia na si namna ya kumfanya awe muoga, kwamba akiona mama ametoka ndio anapata nafasi, anapata furaha, atacheza, atarukaruka. Akisikia sauti ya mama, mama amepiga hodi au anamwona mama kwa mbali yule, unakuta mtoto hadi mwingine anakimbia ndani, anajifunika, analala au anajifanya anaumwa.
Ni kweli Nyamiti, ziko familia za namna hiyo, na wako watoto ambao wamejenga ukuta kati yake na mama au kati yake na baba kwa sababu ya hali ya ukali wa kupitiliza.
Mm. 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 Ndio.
Na wakati mwingine unakuta ukali ule wa mama si kwa sababu ya kosa alilofanya mtoto, lakini ni kwa sababu ya mambo yanayomzunguka mama.
Mm. Mm. Mhm.
Anakuwa stressed, anakuwa na mambo mengi, pengine kuna hali za uchumi umo umo, pengine yako mambo mengi yanayoweza kumfanya mama akawa na hasira.
Ndio. Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Lakini pale ambapo mama atatambua ni mtoto wa namna gani anahitaji kumtengeneza, ile itamsaidia hata mama kuangalia ni namna gani natakiwa niwafundishe au kuwaadabisha watoto wangu wanapokosea.
Mm. Na hii ya kusema kwamba mtoto amekosea au amefanya kitu fulani, subiri baba yako aje, hiyo
Nyamiti, hilo ni swala lingine tena. Hilo ni swala lingine tena.
eh? Eh.
Wakati mwingine mimi kama mama ninapoteza nafasi yangu ya kuwa mama, kwa sababu mtoto anapokosea natakiwa nimwadhibu pale pale.
Mm. Ndio. Eh. Mhm.
Mtoto anaweza akakosea asubuhi, anakuja kuadhibiwa usiku.
Mm. Baba karudi hapo.
Wakati mwingine hata alishasahau kwamba alifanya nini, ndio unamkuta fimbo zinaanza, baba amekuja, kuna hiki.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kina mama wamewatengenezea watoto chuki na baba zao.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ameshindwa kufanya sehemu yake.
Mhm.
Anaona nikimwadhibu huyu mtoto
Mhm. Atanichukia.
atanichukia mimi. Kwa hiyo bora baba amwadhibu ili baba aendelee kuonekana ni mbaya.
Ehe. Ni mbaya. Eh.
Kwa hiyo tunaona ni kitu si kizuri.
Ndio.
Tunapowarudi watoto wetu, ule ni upendo kwamba hiki ulichokifanya mwanangu sio kitu chema.
Mm. Mm.
Wakati mwingine usirudie kufanya hivi.
Ndio.
Sikufurahishwa na hiki ulichokifanya.
Mhm.
Kwa hiyo usimbebee baba mizigo na makosa na chuki na watoto kwa kitu ambacho wewe ungeweza kukifanya.
Ndio. Kukimaliza. Mm.
Lakini wakati mwingine sikatai, tunaweza tukakaa wote watatu, baba, mama pamoja na mtoto, tukaangalia namna ya kumsaidia mtoto na namna ya kumkanya na kumfundisha ili aweze kurejea kwenye kile alichokifanya.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini tusiseme baba akija nitamwambia.
Mm.
Kwa kweli hicho kitu si kitu kizuri, kwa sababu tunajenga chuki kati ya mtoto na baba.
Mhm. Mhm.
Atakuwa akijua kwamba kumbe baba ndio askari, kumbe baba ndio siku zote anatoa adhabu, anatoa fimbo, lakini mama afanye nini?
Mhm.
Hatoi fimbo.
Mama ni mpole.
Mama ni mpole. Asante sana.
Mtazamaji, tupo katika Mikono ya Wanawake, tunaangalia namna ya kumjengea mtoto uwezo lakini kumfanya kuwa jasiri, nikiwa na Furaha Mapigano, mtaalamu wa afya ya mama na mtoto, mkunga pia alikadhalika ni mwelimishaji katika majukwaa mbalimbali ya kitaifa, kimataifa na pia katika makanisa mbalimbali. Amekuwa akitumika vizuri katika kuhakikisha ya kwamba malezi, afya ya mama na mtoto ana hakikisha jamii inaipata kwa uzuri zaidi. Furaha, naona kuna wajibu pia wa kuipenda familia. Hapa napo tunaonyeshwa kwamba katika tunapoendelea kumjenga huyu mtoto, tunapoendelea kumfanya hawe jasiri, basi pia kuna ule wajibu wa kuonyesha ule upendo wa kuipenda familia, baba, mama pamoja na watoto. Hii nayo inaendaje katika kuhakikisha kwamba huu ujenzi wa mtoto katika uwezo wake lakini na katika ujasiri wake vinakwenda sambamba na kwa uzuri zaidi?
Kama mama ana wajibu katika familia yake, na wajibu huu ni kumpenda mwenzi wake, kuwapenda wanafamilia, lakini na kuwapenda watoto pia.
Ndio.
Mtoto anajihisi yuko sehemu salama pale anapokaa kwenye familia yenye amani, familia ambayo ina upendo.
Ndio.
Na tafiti zimeonyesha kwamba watoto ambao wanalelewa kwenye familia zenye mahusiano mazuri wana uwezekano mkubwa wa kuja kuwa na mahusiano mazuri na jamii na watu wanaowazunguka kuliko watoto ambao wamelelewa kwenye familia ambazo zina vurugu, purukushani na changamoto nyingi. Kwa hiyo watoto wote wanatamani kuwa sehemu salama, wanatamani kuona mama anamtendea baba matendo yaliyo mema. Ile inawapa amani na furaha kubwa sana.
Ndio.
Na wanatamani kuona unamtanguliza mwenzi wako alafu wao ndio wanafata. Ile pia inawajengea kitu kichwani na kuwapa ujasiri kwamba wapo sehemu salama, wanaishi maisha ambayo ni mazuri.
Ndio.
Nyamiti, kuna watoto leo hawapendi nyumbani kwao. Yaani yuko radhi akifunga shule anaanza kufanya booking mapema, mama, likizo hii nitakwenda kwa shangazi, likizo hii nitakwenda kwa baba mdogo.
Ndio.
Lakini si kwamba anapenda kwenda kwa baba mdogo au shangazi. Mazingira yaliyo katika familia yake si rafiki.
Ndio.
Ametoka shule, yuko boarding, anakuwa na amani anapokuwa shuleni, lakini akirudi nyumbani anategemea kukuta wazazi wenye furaha na amani, lakini anakuta kila wakati ni mabishano, maneno magumu, changamoto. Haya yote yanamfanya mtoto akose hata ujasiri anapokuwa na tatizo lake kuweza kusema nina shida hii na hii, kwa sababu anaona hali na upepo si mzuri katika familia yake. Kwa sisi kama wakina mama, kama wanawake katika familia, tunatakiwa kuwa na mahusiano mazuri na familia zetu. Wakati mwingine ni ndugu walio katika familia. Tumekuwa na treatment tofauti au namna tunavyowahudumia wanafamilia inaweza ikawa ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu labda tunaona, unakuta wakati mwingine ni hali ya choyo tu katika familia, masuala ya chakula na mambo kama hayo. Kwa hiyo mtoto anajifunza nini? Kipo kitu ambacho mtoto anajifunza kutoka kwenye kile ambacho mama unakifanya ndani ya familia yako. Kwa hiyo kama kina mama tunatakiwa kuwa makini sana kwa watoto wetu. Tunapowapatia watoto furaha, wanapokuwa amani na wanapokuwa huenda wametoka shule, hii inawajengea ujasiri sana, hasa pale wanapokuwa hawaoni magomvi, hawaoni manunguniko, hawaoni gubu, hawaoni chuki. Hivi vyote vinawapa watoto ujasiri.
Kumekuwa pia na katika jamii zetu unasikia, unakuta mtoto labda anapigana au anafanya nini, wanasema anapigana kwa sababu nyumbani kwao ndivyo ilivyo, au anafanya hivi kwa sababu hili jambo huwa linatokea nyumbani kwao. Je, hii nao ni msingi ambao kama wazazi tunatakiwa tuzingatie kwamba tuishi kama jinsi ambavyo tunawafundisha watoto, ama ni kwamba tu watoto wanajikuta tu wameiga au imetokea tu ghafla, lakini sasa jamii kule inavyowatazama inaona kwamba hii itakuwa imetoka nyumbani, haiwezi tu mtoto akatoka tu sehemu yoyote tu akafanya jambo hili.
Asante Nyamiti. Tunatakiwa tuishi namna ambavyo tunawafundisha watoto wetu. Tunaambiwa matendo yana sauti sana kuliko maneno.
Ndio.
Naweza nikawa kila wakati namwambia mtoto usifanye hivi, lakini akiniangalia mimi ndicho ninachokifanya nyumbani.
Ndio.
Unaambia watoto kusengenya ni dhambi, lakini kila wakati ukiingia kutoka kazini unaanza masengenyo kumsema bosi wako.
Na mtoto kesho kesho kutwa ataanza kumsema mwalimu vibaya, kwa sababu kila wakati anasikia wewe unamsengenya nani?
Mm. Mhm. Bosi.
Unamsengenya bosi wako.
Mm.
Lakini wakati mwingine unawaambia watoto uongo ni dhambi, lakini hapo hapo unawaambia fulani akija mwambieni sipo.
Mm.
Unaona, kile ambacho unatamani wakiishi na kukitenda sicho unachokiishi na kukitenda wewe.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo ile pia inamuondolea mtoto ujasiri. Wakati mwingine atakuwa muongo, wakati mwingine atakuwa msengenyaji.
Mm.
Kwa nini?
Ndio.
Pale kwenye familia kila akikaa asubuhi mpaka jioni tunasengenya, tunasengenya washiriki kanisani, alafu kesho mtoto anapokwenda kanisani hata hawezi kumsalimia yule mshiriki.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Alisikia wazazi tukimsema yule mshiriki vibaya.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tayari tunaondoa hali ya mtoto ya utu wa ndani wa kuheshimu watu wengine na kuwajali watu wengine na kuwaona kwamba hawafai.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunahitaji sisi kama wazazi tuvitende ili watoto waweze kuviona.
Mm. Ndio.
Tusivizungumze tu, lakini tunapaswa kuviishi ili viweze kuwasaidia watoto wetu.
Mm. Mm. Haya, tuishi yale tunayoyatenda wakati tukiwafundisha watoto. Pengine Fla, kuna mengine ya msingi ambayo pia kama mzazi, mlezi na hasa hasa mama ambaye tunaamini anakaa muda mrefu sana na watoto, na hata lolote litakalomtokea mtoto, mtu wa kwanza, na sijui ilitoka wapi hii ya kumbebesha mzigo mama wakati mtoto ana baba na mama, lakini jambo lolote baya litakalomtokea huwa ni mama. Ni mara chache sana jambo zuri likitokea mama anakuwa wa kwanza kupongezwa. Mara nyingi huwa anaanza kupongezwa baba.
Baba.
Lakini hata Biblia imesema mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama.
Ni kweli Nyamiti,
Kwa hiyo tunaona bado akina mama tu tunarudi pale pale.
tuna jukumu.
Kwa hiyo tunayo majukumu ya kuhakikisha kwamba tunawaweka watoto wetu katika misingi iliyo bora, tunawapa uwezo wa kujitambua na kuwa majasiri.
Asante Nyamiti, ni kweli mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Mm. Mm.
Mama anaonekana ana sehemu kubwa sana ya malezi kuliko baba, kwa sababu muda mwingi ndio anakaa na watoto nyumbani.
Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo hata katika haya tunayosema tuyaishi yale tunayoyazungumza hata kwenye kazi na shughuli za nyumbani.
Mm.
Mtoto anaangalia kila wakati, anamuona mama yeye amekaa tu anaagiza, lakini leo unamwambia afue, aoshe vyombo, afanye hivi.
Mhm. Mm.
Hakuwahi kumuona mama wakati anakuwa anavifanya hivi vitu nyumbani.
Ndio.
Kwa mimi kama mama natakiwa niwe mfano bora kwa watoto, waone kile ninachokisema na kiishi.
Mm.
Hiyo itaacha alama katika vichwa vyao kwamba kuna kitu natakiwa nikifanye. Kwa nini? Nilimuona mama akikifanya nyumbani.
Mhm.
Lakini kitu kingine ni kuwaongezea watoto maarifa.
Ndio.
Kila siku sisi kama kina mama tunatakiwa kuhakikisha watoto wetu wanapata maarifa.
Mm.
Yanaweza yakawa maarifa ya shughuli za nyumbani, lakini ni maarifa ya jinsi ambavyo mtoto anaweza akamudu maisha yake ya siku hadi siku.
Mhm. Mm. Mm.
Mfano, maarifa ya kusoma vitabu. Sisi kama Waadventista tumebarikiwa, tuna vitabu vingi sana vizuri, na viko vitabu hata vya watoto ambao vinaweza kuwajengea misingi bora.
Mm. Ndio.
Mjengee mtoto maarifa ya kusoma vitabu.
Mm.
Ndio maana sasa hivi tunaona kwenye mitandao tunarushiwa vitabu vingi sana, vitabu vya ushoga, vitabu vya nini, na watoto wanapovisikia vile vitu kwenye masikio yao, Nyamiti, masikio yanawasha.
Mm. Mm.
Wanataka wasome na kuona ni nini kimeandikwa huku. Lakini inategemea pale mwanzoni umemwekea mtoto wako misingi ya kusoma vitabu vya namna gani.
Mhm.
Lakini mwangalie hata mtoto katuni, TV anazoziangalia ni maarifa yale anayochukua kule.
Mm. Mm.
Lakini je, ulimwekea misingi gani tangu akiwa mtoto mdogo kwamba hiki kitu unapaswa kuangalia?
Ndio.
Lakini pia mweleze kwa nini hapaswi kuangalia. Usimkanye tu. Mara nyingi tumekuwa fulani, acha, usisome hicho kitabu, usiangalie channel fulani, usifanye hivi.
Mm. Ndio.
Kwa nini nisiangalie?
Mm.
Mtoto anabaki na maswali. Kwa hiyo sisi kama wakina mama, jenga maarifa kwa mtoto, mpatie uwezo wa kusoma vitabu mbalimbali ili aweze kusoma bila kulazimishwa. Lakini hata Biblia, patie mtoto kiu ya kusoma Biblia. Unaweza kuwa na siku maalum kwamba kila siku ya Ijumaa, angalau siku nyingine tunaweza tukawa bize, lakini pata muda na mtoto, mpatie mafungu ya kukariri.
kwa sababu kile ndicho kitakachoujaza ubongo wake.
Mm.
Atakapokuwa na vitu vizuri vilivyoujaza ubongo wake, ataziba nafasi ya yale mambo machafu ambayo unaweza ukampatia.
Ndio.
Lakini wakati mwingine tuzungumze mambo mbalimbali na watoto.
Mm.
Hii itawasaidia kuwa wachambuzi wa mambo.
Mm.
Wakati mwingine hatujawahusisha hata katika mambo na changamoto za kifamilia.
Ndio.
Inapotokea wakati mwingine tamani kusikia kwamba hivi watoto hili wanalionaje?
Mm.
Hivi ingekuwa wewe ili ungelitatuaje?
Mm.
Utampima mtoto maarifa yake, na kadiri unavyokuwa ukimuhusisha kwenye mambo mbalimbali, unajenga pia uwezo wake wa kufikiri.
Mm. Mhm.
Kwa anapopatwa na jambo, hatakuwa kila wakati anakimbia kwa mama au anakimbia kwa baba. Wakati mwingine atatafuta maarifa, namna ya kuangalia ni jinsi gani ninavyoweza kutatua ili tatizo.
Mhm.
Lakini pia tunapaswa kukuza vipaji vya watoto wetu.
Ndio.
Na vipaji ni kile mtoto alicho nacho. Jenga uwezo juu ya kile alicho nacho. Usimlazimishe afanye kile ambacho wewe unataka, lakini si kipaji chake.
Mm. Ndio.
Hiyo pia ni kitu cha msingi ambacho tunatakiwa kukiangalia.
Mm.
Lakini tuwape nafasi. Katika kuwajengea maarifa, lazima umpe nafasi.
Mm.
Mpe nafasi ya kupika kama amefikia umri wa kupika.
Ndio.
Muonyeshe namna ambavyo anatakiwa kufanya.
Mm.
Kitunguu kinakatwa hivi, nyanya inakatwa hivi, mafuta yanawekwa hivi.
Mm.
Wakati mwingine mwache afanye. Alafu wewe ondoka, mwambie leo nikirudi nataka nikute umeunga mboga.
Mm.
Alafu vile atakavyounga utakula ile mboga, lakini unamwambia mboga ya leo kachumvi kamezidi kidogo, au mafuta yamekuwa hivi.
Mhm. Mm. Mhm.
Ile ni maarifa tayari umemjengea.
Ndio.
Kesho yake atafanya vizuri zaidi, na wakati mwingine atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuwahusishe kwenye mijadala ya kupambanua mambo katika familia.
Mm.
Hii itawajengea pia ujasiri wa kuweza kuona kwamba wana nafasi, wanaweza wakazungumza.
Mm.
Kwa hiyo hata atakapokuwa na jambo, mmezoea kukaa kama familia, mnaongea, mnajadili, inampa uhuru na yeye kusema jamani, baba au mama, kuna jambo 1 2 3 4, hivi hili jambo linakuwaje?
Mm. Ndio. Mm.
Alafu kama mzazi usikimbilie kujibu, muulize, hivi ingekuwa wewe unafikiri hili ungefanyaje?
Mm. Mm.
Wakati mwingine ile inampa mtoto ku explore na kufikiri zaidi kwa kina.
Mm.
Kwa hiyo mtoto ataanza kuchanganua namna anavyoona yeye.
Mm.
Alafu baadaye kama mzazi unakuja unamwambia, aha, umejaribu au umefanya vizuri.
Ndio.
Ikiwa hivi unatakiwa ufanye 1 2 3.
Mhm.
Kwa hiyo ile inamsaidia kabisa mtoto kumuongezea maarifa katika maisha yake ya kila siku.
Ndio. Mm.
Lakini kuna swala la kwenda sokoni, kuna swala la kulipa bili mbalimbali, tumewaacha watoto.
Mm. Mhm. Ndio.
Mtoto amefika umri wa kwenda sekondari, ukimwambia nenda kwenye gulio pale ukanunue nyanya, vitunguu, hoho na karoti, hajui.
Mm. Ndio.
Akifika atatega tu kapu, atatoa hela. Kumbe anatakiwa achague vitu ambavyo viko kwenye quality nzuri, ndivyo vya kupeleka nyumbani.
Mm. Ndio. Mhm.
Lakini wakati mwingine kuna bili, bili za maji, hata ada za shule.
Mm. Mm.
Nenda na mtoto wako benki, mwelekeze namna ya kujaza zile fomu za benki.
Mm.
Ni maarifa hayo umempa.
Mm. Ndio.
Mwambie hii ni ada yako, nenda akasimame dirishani, wewe kaa pembeni, aende akafanye kile anachotakiwa kufanya.
Mm. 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 Mhm.
Lakini wakati mwingine hata luku, mtoto yuko sekondari hawezi kuweka luku, lakini mweleweshe kwamba niko mbali, ninatuma namba za luku, ingiza luku kwenye umeme, mtoto aweze kufanya vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini wakati mwingine hata mpira wa kumwagilia tu maji umepasuka, mtoto anamsubiri mama aje, hawezi kupata akili ya kusema nichukue nylon au mpira nifunge ili niweze kusevu maji.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vidogo ambavyo tunaweza kuwakuza watoto na kuwajengea maarifa tangu wakiwa wadogo, na hii itawapatia ujasiri wa kufanya mambo mazuri yatakayoweza kuwasaidia.
Mhm.
Ni kweli, sawa.
Mm. Wazazi wangapi tunawashirikisha watoto katika mijadala mbalimbali? Umenunua kiwanja au hata pengine kabla hujaenda kununua ndio umeshaambiwa mtambo Samueli anauza kiwanja chake kule Mabwepande. Sasa unaita familia yako pale na watoto, unawashirikisha kwamba kuna 1 2 3 4 5. Kwa hiyo tunakumbushwa pia hiyo ni mojawapo ya njia ya kuwajengea watoto uwezo, lakini kuwafanya kuwa majasiri ili baadaye watakapokuwa wakubwa wawe anakumbuka mama alikuwa akinifundisha hili, baba alikuwa akinifundisha hili. Lakini pia iwape nafasi ya kuweza kutambua thamani ya vile vitu ambavyo vipo kama familia mnavimiliki, waone umuhimu.
Furaha, tukiwa tunaelekea ukingoni, pengine bado kuna jambo lingine ambalo tunatamani ya kwamba wazazi hasa hasa sisi akina mama ambao tumepewa jukumu kubwa kabisa la kuhakikisha kwamba malezi ya watoto, malezi ya familia, malezi ya jamii yanakuwa bora na salama, ili itakapofika sehemu waseme hakika huyu amesimama kwa sababu ya mama fulani ambaye alikuwa nyuma yake akimuongoza kupita katika njia zilizo sahihi.
Asante Nyamiti. Labda kwa kumalizia tunaweza kusema hatutakiwi kama wazazi kuwakatia tamaa watoto. Tunatakiwa kuendelea kuwatia moyo, lakini tuwaelekeze kwa upendo. Wakati mwingine ule upendo utamfanya mtoto akumbuke wajibu wake na nini anapaswa kufanya, na kile kitamfanya kusimama hata pale ambapo wewe haupo. Lakini kitu kingine, tusiwazuie sana katika kujaribu mambo.
Ndio.
Wakati mwingine kila wakati tumesema acha, acha, acha. Lakini tunaposema acha, hatuwapi watoto sababu ya kuambia acha.
Ndio.
Kwa unapomwambia mtoto acha, mweleze sababu za kuacha. Lakini mara nyingi penda kumuuliza mtoto maswali ya kwa nini. Kwa nini itamsaidia mtoto kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufikiri. Lakini mwisho, ndugu msikilizaji, ningeweza tu kusema kwamba lazima tupate muda wa kufuatilia mambo ya watoto wetu ili kuhakikisha kwamba tumesimama nyuma yao, lakini tunawalinda na kuwatimizia mahitaji yao.
Ndio.
Hii itawapa ujasiri wa pekee sana. Lakini unapomkanya mtoto, usimwadhibu kwa hasira. Onyesha upendo nyuma ya kile ambacho unakwenda kumkanya kwacho au unakwenda kumwadhibu kwacho. Aelewe wewe kama mzazi umeumia, lakini unatamani wakati mwingine asirudie kile alichokifanya. Lakini tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu kumcha Mungu. Watoto wanapomcha Mungu na kumtii Mungu, iko hofu ambayo inajengeka ndani yao. Wanakuwa na usafi wa roho. Kuna mambo hata wakishawishiwa na wenzao wanakumbuka walifundishwa nyumbani, walifundishwa kanisani, hawapaswi kufanya mambo kama hayo. Na mwisho, usimfananishe mtoto wako na mtoto wa jirani yako na mtoto wa ndugu yako. Vile alivyo, muappreciate, furahia kile anachokifanya, lakini msaidie aweze kufanya vizuri zaidi ili aweze kuwa jasiri katika familia, katika kanisa, katika jamii inayomzunguka na hata anapokuwa shuleni. Asante sana.
Nikushukuru sana Furaha. Misingi hii au mambo haya ninaamini tunayafahamu, lakini katika kukumbushana yanaturudisha katika mstari ama njia ambayo kama wazazi sasa tunatakiwa tupite, ili kesho na kesho kutwa basi tunapokutana mama fulani na mama fulani tunashangilia kwa ajili ya utukufu wa Mungu kupitia watoto wetu jinsi ambavyo tumewalea.
Ni kweli. Amina. Ni kweli.
Nikukaribishe wakati mwingine.
Asante sana Nyamiti.
Mtazamaji, ndivyo hivi ambavyo nahitimisha kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake kwa siku hii ya leo. Shukrani kwako ambaye umekuwa nasi tangu tulipoanza, lakini zaidi ni mshukuru Furaha Mapigano, mtaalamu wa afya ya mama na mtoto, halikadhalika mkunga na mwelimishaji wa masuala mbalimbali ya wanawake na watoto katika majukwaa mbalimbali. Mimi ni Nyamiti Kayora, asante kwa wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kwa siku hii ya leo.